Nianze na swali moja mawili hivi ambayo yanasumbua sana huko mtaani, kwamba kwa nini tumefika hapa kama nchi. Tumefika hapa kama nchi, wanavyosema vijana, jambo kubwa watu kutekwa, watu kupotea na watu kuuawa, miili yao isipatikane. Yaani kwa mfano unakuta mtu anakwenda polisi, maelezo anayeyatoa, alafu baadaye ndugu zake wanakwenda polisi wanamwambia kwamba huyu mtu hajawahi kufika, wakati jana yake wameleta chakula kikapokelewa akala. Kwa hiyo sasa hili serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba watu hawataendelea kutekwa, watu hawataendelea kupotea na Watanzania watakuwa na amani. Akimwona polisi amkimbilie, kwa sababu tukiwa huko ugenini ukikutana na askari polisi ndio unayemuuliza njia. Lakini sisi hapa kwetu mtu akimwona polisi anaanza kujikagua, nina bangi, nimefanyaje? Yaani wakati mwingine unaweza ukawa una bangi, lakini mpaka unafika kituo cha polisi tayari una bangi misokoto mitano kwenye mfuko. Kwa hiyo sasa tunabadilishaje hii sura ili kuhakikisha jeshi la polisi na kama wapo watu wanaoteka wakashughulikiwa. La pili, uchaguzi. Hii ni sehemu ambayo imeleta machafuko makubwa sana. Chadema, kwa sababu hii ni nchi ya Watanzania, umesema ni nchi yetu yote, walikuwa wanasema no reforms, no elections. Lakini kwa upande wa pili pia inasemekana hata baadhi ya reforms zilizofanyika hawajawahi kuzikiri sehemu yoyote. Kwa mfano, wakurugenzi kutosimamia uchaguzi, mgombea binafsi, mgombea kupita bila kupingwa, kuunda tume huru ya taifa ya uchaguzi, kuunda sheria mpya ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa kama serikali ni kweli hamjawahi kufanya reforms na ndio maana hawakushiriki uchaguzi, hilo unaweza ukatusaidia. Mwisho, kuna debate kwangu mimi, kuna debate inayozunguka sana kwamba katika maandamano, umesema sio maandamano. Kwa kweli ukiangalia uharibifu uliofanyika, maana maandamano unakuwa na bango lako, unafikisha ujumbe sehemu, unapokelewa. Sasa haya maandamano ambayo vituo 600 plus vinachomwa, magari, pikipiki, yamebadilika jina na position ya kutoka kwenye maandamano pengine kwenda kwenye kitu kingine ambacho sijakifahamu. Lakini kuna debate kwamba ni watu wangapi wamefariki. Maana Al Jazeera wanatuambia 700, unakwenda kuna taasisi nyingine zinasema watu 10,000, wengine wanasema 10. Kwa hiyo sasa ili tuwe kwenye perspective, iwapo kuna takwimu za watu wangapi waliouawa au waliokufa, maana wakati mwingine Dr. Shaba aliwahi kutoa postmortem kwamba mtu alishtakiwa kwa kumgonga mtu, lakini kumbe yule mtu wakati anakuja anafunga breki, mtu kama Kulangwa hapa ndo ilikuwa uhai wake unafikia ukomo, akakolapse akaanguka. Sasa yule dereva amemshtaki, baadaye ushahidi unakuja sasa, alikufa kifo cha asili kwa sababu ndo muda wake ulikuwa umefikia ukomo. Kwa hiyo kwamba ni wangapi? Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu na shukrani nyingi, hayo ya kwangu yalikuwa ni matatu.